Suala la marekebisho au mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limekuwa likijadiliwa kwa mapana na wadau mbalimbali hapa nchini ni miongoni mwa ajenda za mkutano kati ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda na wahariri wa vyombo vya habari nchini, ambapo Waziri Mkuu amesema hivi sasa yeye binafsi amepanga kumshauri Rais Jakaya Kikwete ili kuona ni njia ipi sahihi ya kutekeleza jambo hilo.
Halikadhalika, Pinda amezungumzia masuala ya Dowans na kusema kuwa mchakato kupitia upya hukumu iliyotolewa na mahakama ya usuluhishi inayotaka TANESCO ilipe Dowans shilingi bilioni 185. Taarifa zaidi na Esto Msanga.
Ni mkutano wa kwanza kati ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini tangu ateuliwe na Rais Jakaya Kikwete na kupitishwa na bunge kushika wadhifa huo kwa mara ya pili kufuatia uchaguzi mkuu uliopita. Pamoja na mambo mengine, ajenda kuu ikawa ni swala la katiba, ambapo baadhi ya watu wanataka marekebisho ya vifungu huku wengine wakitaka ibadilishwe ili iweze kwenda na wakati. Na hapa Waziri Mkuu akatoa msimamo wa serikali.
Kama serikali, namna mbili tu ya kujaribu kuliangalia hili. Moja ni kutafuta utaratibu tu wa pengine kumshauri rais ambaye ndio kiongozi wetu wa nchi kwamba mzee, hebu tafuta sasa kikundi cha wataalamu hivi, mjumuiko wa watu hivi, hebu wakae chini watuambie ni maeneo gani sasa wanadhani ni vizuri yakatazamwa ili yaweze kujadiliwa na kuingizwa kwenye katiba. Na kwa uzito wake pengine tufike mahali hata tukubali kwamba basi kibidi liende hata kwa jamii huko, yale makubwa tuwaulize na wananchi, jamani, mnasemaje, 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 na lenyewe lile tuone linatufikisha wapi, ili yaweze sasa kuwa drone, yawekwe mezani, watu tuseme sawa, haya ndio mambo makubwa ambayo tunadhani sisi kama Watanzania ni lazima tufike mahali tukubaliane. Pengine njia inaweza kuwa kwangu mimi ukiniuliza, pengine ni nzuri zaidi kwa sababu tutadraw watu kutoka maeneo mbali, vyama, wanazuoni na watu wengine mbalimbali, na hasa wale wataalamu wa masuala ya kikatiba ni nzuri zaidi. Lakini naweza bado mkarudi tena kwenye utaratibu wa kawaida tu wa kiserikali, kamwambia bwana mkubwa, kwa nini usiandae tu timu ya watu wako ndani ya serikali watazame maeneo haya kuanzia tume ya kwanza, tume ya pili, alafu muone yalete serikalini, tuone kama tuweza tukayapeleka mbele. Nalo linawezekana vile vile ikawa ni utaratibu mwingine. Lakini mimi nadhani njia bora zaidi katika mazingira ninayoyaona mie ni bora tu kuruhusu timu ambayo ni pana zaidi ili iweze kuchukua mawazo mengi zaidi, tuyatazame, alafu tushauri the best way forward.
Jambo lingine alilozungumza ni lile la Dowans, ambapo TANESCO inatakiwa ilipe kampuni hiyo mabilioni ya fedha za Kitanzania kwa madai ya kukatisha mkataba, nalo pia akalitolea ufafanuzi.
Baada ya maamuzi yale nilifanya nini? Nilichofanya mimi kwanza nilimwita Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali. Okay. Kaja hapa tukakutana naye, kaambia sasa kuna huu uamuzi umetolewa, lakini unaigusa TANESCO. TANESCO ni chombo cha serikali. Maana yake ni kwamba serikali hamwezi kujivua, itafika mahali hivi itabidi na nyinyi mguswe vile vile. Tunafanyaje? Akaniambia kwa sasa sina la kukushauri kwa sababu sina hukumu ya swala hilo, na mimi lazima nipate hukumu kwanza yote, niipitie, tuichambue na wataalamu wangu, tutashirikiana na wanasheria wa TANESCO tuone, ili tuone vipengele vilivyomo mle vinasema nini ikitokea jambo kama hili, na tufanyeje kama serikali. Je, kuna mwanya pengine wa kwenda mbele, unakata rufaa kwa nani? Kwa hiyo yote yatakuwa itamuliwa sasa baada ya kuwa ile hukumu ameipitia, ameona kuna nini mle ndani, kinatupa avenue gani, pamoja na mambo mengine yote yanayohitajika.
Kuhusu mahakama ya kadhi, Waziri Mkuu Pinda amesema kimsingi serikali haijakasimu swala hilo kwa Waislamu pekee.
Kwa mtazamo wa serikali bado wala haujabadilika, unabakia ni pale pale kwamba tunataka tujaribu kuwasaidia wenzetu ili waanzishe hili jambo, lakini kwa mfumo utakaoendelea kuwa ni chombo chao kwa taratibu zao wao wenyewe, na watafutie mbinu zote watakazoona wao zinafaa.
Sisi tutakachokuwa tunaendelea kuwashauri ni kusema katika haya mambo yote mnayoyasema, viko vitu ambavyo sisi tunaona kama serikali lazima tuendelee kuvilinda, maana hivyo vinatugusa wote, na ni vizuri mtu anayetaka kwenda upande wa serikali aende akitaka. Kwa hiyo kuna mambo hayo ndio tunataka zaidi tujikite ili tuweze kuelewana nao vizuri.
Na katika mkutano huu likajitokeza suala la aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TBC Tido Mhando, ambapo wahariri hawa walitaka kufahamu kulikoni, wakilinganisha na kile kilichoandikwa katika baadhi ya vyombo vya habari vya hii leo.
Ila Tido Mhando, nafikiri tuachie ni letu ndani ya serikali. Kama kuna lolote ambalo limejitokeza ambalo pengine linaonekana halijakaa vizuri na nini, tutaliangalia. Mimi sioni kama lina tatizo kubwa sana. Ni mfanyakazi wetu, alikuwa ni wetu, na mimi nilikuwa mmoja kati ya watu niliyemshabikia sana mpaka kaingia pale. I've worked very closely with him. Sasa of course kama imefika akasema mkataba umekwisha, ndio umekwisha hivyo. Sasa kama umesema basi kabidhi ofisi in 48 hours, unaweza ukaona pengine kwamba bala why 48 hours, lakini kama mkataba umekwisha na umeambiwa kabidhi ndani ya kwanza masaa 48, heri ongeza hata kusema 7 hours. Sio kusema 7 hours, lakini mimi nadhani point kubwa tu ni kwamba Mhando amekuwa, Tido Mhando ni mtumishi wetu, alikuwa kwa mkataba umekwisha. Swali zuri lilikuwa ningekuwa tu kwamba kwa utendaji wake tunavyoona, ingekuwa pengine vizuri mkaongeza muda. Serikali itazame uwezekano wa kumuongezea muda. You know, that is a positive way of looking at it vizuri zaidi. Maana hata mengine kusema masaa 48 kabidhi ofisi, mimi sijui kwanza kama aliandikiwa hivyo kweli, sijui, maana sijaona hata barua aliyokuwa amepelekewa inayomtaka afanye hivyo. Kwa mimi nadhani point kubwa ni hiyo rai tu kwamba kama mnamuona kwamba mzuri, then the best would be, kwa nini msifikirie kumuongezea muda kidogo aendelee kutujengea TBC.
Esto Msanga, TBC, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imetoa maelezo juu ya kile kilichokuwa kimeandikwa katika baadhi ya magazeti hii leo kuhusiana na kukoma kwa ajira aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TBC Tido Mhando.
Taarifa hiyo imesema kuwa Mhando aliajiriwa na TBC kwa mkataba wa miaka 4, mkataba ambao umemalizika rasmi tarehe 15 mwezi huu wa Disemba, na hivyo kuhitimisha ajira yake katika shirika hilo, na hivyo basi kuondoka kwake ni kutokana na muda wake wa ajira kufikia ukomo kama ilivyoainishwa katika mkataba wake wa ajira na si vinginevyo.
Katika hatua nyingine, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TBC Tido Mhando amezungumzia hatua hiyo ya kumalizika kwa muda wa mkataba wake aliyoupata takriban miaka 4 iliyopita.
Lakini ukizingatia jinsi ambavyo mtu ulikomtoa pamoja na kile ambacho kinaonekana kwamba ni kazi nzuri aliyoifanya kwa kipindi hicho cha miaka 4, hutarajii kwamba hatua ya haraka haraka ya kumwambia ondoka kwenye uongozi ndivyo hivyo, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa. Nadhani kungekuwa na hali yoyote ya kiustaarabu za kupashana na kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kulingana na hali halisi ya maelewano yaliyokuwepo. Hapa namaanisha ya kwamba kwa muda karibu wa miezi 6 tumekuwa tukijaribu kulizungumzia swala hili na likaonesha kana kwamba lilifika mahali ambako dalili za wazi zilijitokeza za kwamba labda kulikuwa na dalili ya kuongezeka kwa mkataba uliokuwepo, na hasa kwa kuwa nilikusha elezea nia yangu ya kutaka kuendeleza shirika hili ambalo sasa lipo katika mfumo mpya kabisa kama shirika la umma, na nilidhani nilikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kulisukuma na kufikia mahali ambapo pangeweza kulifanya liwe shirika madhubuti zaidi kwa kipindi kingine cha miaka 2 au miaka 4. Na serikali ikawa imenyamaza kwa kipindi chote, na ghafla siku ile tarehe 14 usiku ndipo nilipoitwa na katibu mkuu na kuambia kwamba siku ya pili niondoke. Sidhani kama hiyo ilikuwa ni hali ambayo mtu yeyote angeweza kuifurahia.
Halikadhalika, Tido ametumia fursa hiyo kuzungumzia masuala ambayo amefanikiwa kuyatekeleza katika kipindi chote alichoongoza.